Anaenda kukutana mnyama Simba Sports Club pamoja na RS Berkane pale visiwani Zanzibar. Sijui utakuwa ni mchezo wa design gani, ila hapa tupo na mchambuzi wa soka anafahamika kama mzee mkubwa Lapurga. Vipi, kwema?
Kwema kaka, kama kawaida.
Mambo anaenda?
Fresh mu. Kwamba mchezo wa finali raundi ya pili ifanyikiwe wapi? Zanzibar. Kwa hapo ukaona kama vile umeona, kwa hapo mimi kwa upande mwingine mimi naona Simba kusema ukweli ya yani hapa kwa asilimia kubwa sana na wameonewa.
Umeelewa.
Mechi itakiwa ichezeke Mkapa. Maana uwanja ushakata tayari, na pia vizuri waziri wa michezo, naibu waziri Hamisi Mwinjuma naye pia kasema uwanja upo fiti, umekamilika kwa asilimia kadhaa kadhaa, kwa uwanja uko tayari kwa ajili ya fainali, au sio?
Opo. Ndio.
Naye pia akathibitisha kwamba ni asilimia kubwa mechi hiyo itachezwa wapi?
Kwa Mkapa.
Kwa hapo unaonekana hapo ni kuna janja janja CAF.
Aje gani tena?
Amini kwamba nakwambia. Yaani hapo kunaonekana hapo ni kuna janja janja. Kwa sababu serikali kupitia Hamisi, sawa?
Mwinjuma.
Yeah. Au sio? Naibu waziri wa michezo.
Hadi waziri pia alikuja pale.
Waziri, waziri mkuu. Yeah. Umeona? Kwa hiyo uwanja ule upo yani tayari kwa ajili ya mashindano yoyote. Kwa hiyo hata mchezo huu wa leo unatakiwa ucheze wapi? Benjamin Mkapa, kwa sababu uwanja ulikuwa umeshakaa tayari. Sawa. Ila japokuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja tu kujua maendeleo ya uwanja, lakini hakusema kwamba uwanja utatumika mechi ya hapana. Alosema hivyo ni naibu waziri sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma ndio akasema kwamba ni asilimia kubwa mchezo wa pili wa Simba na SB Berkane itachezwa wapi? Taifa. Kwa hapo unaonekana hapo ni kuna janja janja.
Kwa kauli yako kubwa nataka kusema kwamba kwa mechi kupelekwa visiwani Zanzibar kule ni kwamba Simba wameonewa kwa design fulani na CAF.
Ya kabisa, exactly yani. Kabisa kabisa. Wameonewa.
Lakini ukizungumza baadhi ya wachambuzi wenzako wanakuambia kwamba Simba hiki wanachokifanya mara kwanza tumeona wakigomea mechi, sasa hivi wamekubali, lakini bado wanalalamika kwamba wameonewa. Hii ni ishara ya uoga. Hivi ni kweli ni ishara ya uoga Simba wanachokifanya? Kuonekana kusema kwamba wameonewa hivi?
Simba sio muoga. Na Simba kwanza najagomea mechi kutokana na uwanja. Mimi sija kusikia huyo. Simba wamekubali. Simba ni timu kubwa. Simba haichagui uwanja, japokuwa mechi ilitaka wachezaji katika uwanja wao wa nyumbani unaofahamika miaka yote.
Okay.
Uwanja wa Simba ni Benjamin Mkapa Stadium.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo hata kule Simba yupo nyumbani. Lakini mimi ninawapa tahadhari sana. Wasiwe na Simba.
Unawapa tahadhari kina nani? Tahadhari gani?
Yaani pale wajisi pale kama wapo Benjamin Mkapa. Japokuwa uwanja wa mashabiki ni mdogo, hata ile pichi ni tofauti na pichi ya Benjamin Mkapa. Ya, kwa pale wajisi kama wako Benjamin Mkapa. Kwa sababu unajua uwanja ule ni mdogo, watu wataingia watu wadogo kidogo.
Kwa wengi, uwanja umejaa tayari. Tiketi zote zimeisha.
15,000, afu pia ukisipimate na uwanja wa Benjamin 62,000. Umeona? Kwa 15,000 wewe si mdogo uwanja mdogo, lakini mimi ninawapa nani ujumbe huu kwamba yani usijione mpweke, wasijione wapweke kwamba uwanja sio kama wa kule nyumbani kule bara, hapana. Na pia Zanzibar ni nyumbani. Zanzibar ni nyumbani, kwa hiyo ni wafeel kama wapo Benjamin Mkapa, kwa sababu kuna watu ndani ya uwanja na kuna wengine mnajua watokeo Screen nje ya uwanja kuangalia mechi kwa sababu uwanja ule ni mdogo. Na imani hiyo.
Unajua kwenye swala la hilo nilisema kuhusiana na Simba kuweza kuhofia ama kuonesha ishara ya uoga kuhusiana na hii mechi, maana tuliona juzi kati hapo wakati wanafanya hamasa pale visiwani Zanzibar kuelekea mchezo wao huu wa leo, kuna moja ya mzee Dalali alisema kwamba hii mechi atakayeingilia itamkuta jambo hilo. Huoni kama ndo ishara zenyewe hizo?
Hapana. Wale ni wazee wa zamani wa Simba. Dalali mwenyekiti wa klabu ya Simba ya miaka ya nyuma kidogo. Ya, namkumbuka mzee wangu. Mzee wangu yule ni shabiki wa Simba kindakindaki. Na mzee yule ni wa kitambo sana na kaanza kuwa shabiki wa Simba tokea miaka ya 70 huko. Ni mtu mzima yule. Ya 60 huko. Ni mtu mzima yule.
Ndio.
Sawa. Ya, kwa mpaka akaja akawa mwenyekiti wa klabu ya bodi ya ukurugenzi ya Simba Tanzania nzima. Kwa yule mzee anaujua mpira.
Kutishia.
Katishia kwa sababu kuna wengine najua tu wapo wapinzani wao, ndio maana akaamua aongee ile kauli hiyo kwamba iwe jua iwe mvua, mtu asingilie mchezo wetu, huu ni mchezo sisi.
So.
Kwa hapo, kwa hiyo hapo ile ni tahadhari
Oh.
ya wale wajinga wajinga wanoko.
Inaonyesha kwamba pale mtu akijipenyeza anaweza akaondolewa kabisa.
She wa Kongo wale. Wazee wa timu wale ujue. Dalali naye mmoja ni wazee wa timu, japokuwa alikuwa ni mwenyekiti wa Simba wa zamani, lakini yule ni mzee wa timu naye pia. Mtu mzima wa Kongo wale. Kibadeni. Kwa pale wazee pale wa Simba ni wengi sana. Na pia na mimi pia na ushauri wazee wa Zanzibar. Maminywi. Au sio? Mamwinyi wa Zanzibar. Wazee wa Zanzibar. Jamani, hilo kombe likoondoka hilo. Walabuni. Dharau sana hiyo. Kwa sababu nakumbuka mwaka 93 mimi sikuwepo, lakini nakumbuka kombe liliondokea hapa hapa. Umeona? Kwa hiyo huku bara wazee walishindwa kazi.
Aha.
Huku bara wazee?
Walishindwa kazi.
Kwa hiyo wazee wa Zanzibar, mamwinyi wa Zanzibar wafanye ili
Kazi gani tena?
kazi kubwa ili kombe libaki, ili wao wasitie aibu kama wazee wa bara.
Wafanye tena.
Watie heshima.
Heshima gani tena?
Kwamba Zanzibar kule ukienda kule utoki.
So kwa Mkapa tu mtu Tanzania atoke mtu.
Yaani kule, yani mimi hiyo kazi mimi hiyo nawaachia mamwinyi wa Zanzibar, wazee wa Zanzibar. Ile kombe libaki, mimi nawaomba.
Kumbe Zanzibar kule kuna vinara afu Simba kwa wanapagua bagua bagua.
Basi tu Zanzibar, Zanzibar hatari shehe. Zanzibar hatari kule. Yani tena mimi na ushauri yani kwamba afu tena yani ule uwanja ule waukague vizuri sana. Yani pa uwanja yani ule waukague vizuri sana.
So
Waukague vizuri sana kwa sababu mimi najua kuna wengine hawapendi Simba uchukue ili kombe.
sasa Lapuga, kwa kumalizia katika hii mechi ya leo unampa unatoa asilimia ngapi kwa ushindi Simba na Berkane? Kila mmoja ataka uniambie unampa asilimia ngapi ukianzia kwa Simba na kwa Berkane. Kwa kumalizia kwenye 100% zile.
Yeah.
Simba unampa ngapi?
Mimi Simba nampa 70%
70% za ushindi.
ya ushindi, za ushindi.
Kwa uwezo wake kwa nini?
Ya kwa uwezo wake. Kwa uwezo wake na kwa jinsi ninavyojua Simba. Kwa uwezo wake Simba inavyocheza, Simba yenye kikosi, wachezaji quality, Simba wenye kocha hatari sana, anajua mbinu, Fadlu Davids.
Sasa.
Ya, kwa Simba naipa 70%, afu pia hapa ni nyumbani.
Oh.
Nyumbani ni nyumbani. Yaani kama yani wao mtufunga kwao mbili.
Na mpira tukaucheza. Kwa nini wao wasife hapa hata 3 au 2 au 4? Kwa nini wasife? Kila mtu kwao bwana.
Turudi kwa upande wa pili sasa. Huku nampa asilimia ngapi Berkane? Naweza nikasema wana Yanga hao, maana Yanga na Berkane shonga ndugu hao. Yanga wanawapa asilimia ngapi?
Mimi najua Yanga.
Yanga Berkane.
Yanga. Mimi Yanga mimi nawapa 20%, alafu hiyo 10 iliyobaki 20.
Asilimia ngapi? 20 kwa kikosi kile chote kile, unasemaje 20? Kuna watu, kuna vyuma mle, kuna Kamara, kuna wewe.
Baba, nakwambia hivi, kila mtu kwake.
Kila mtu anatamba kwake.
Utawakataa wale leo sema hivi ni hao kweli?
Mbona kama sio wao? Alafu unajua, alafu kuna asili pia Kiarabu, unajua Zanzibar, unajua.
Utawakataa. Najua hilo, lakini Zanzibar ni wapi? Ni nyumbani kwetu. Ni Tanzania nzima Zanzibar.
Kwa hiyo tutegemee Simba anashinda leo.
Aya, ya, anashinda.
Okay.
Ya, mimi naamini hiyo anashinda, afu pia hata siku 3 nyuma hivi nimeota. Ya, nimeota. Amini kwamba nakwambia Mungu. Kwanza ni utani? Ukweli tena hata jana ukicheki yani kwenye nani WhatsApp yangu nimepost pale kwenye WhatsApp
Umeona.
status pale, hamna.
Taangalia hiyo.
Nimepost jana pale kwamba nimepost pale CORRECT alafu SCORE, maana yake ni quality score ya mechi ya leo. Ndio jana nimepost pale nikaandika pale quality score ya leo, ni mechi ya leo kwa jinsi ninavyoota, kwa jinsi nilivyoota mimi.
Oh. Sawa sawa.
Kwa mimi ushindi leo upo.
Sawa sawa.
Upo, tuombe tu Mungu, juhudi nyingi, ushindi upo. Alafu pia mimi naombea kila laheri
Sawa sawa.
Simba ushindi wa leo. Cha kwanza mtangulize Mungu sana. Alafu pia wazee pia wazee wa kule, wazee wa bara, ya wote waungane wa kitu hiki kimoja, ya ili kombe lisiende huko.
Kimoja.
Dharau tena mara ya pili tena hii. Mara ya pili 93 likaondoka. Alafu tena sasa hivi tena 2025 tena liondoke tena. Dharau. Na mwaka juzi pia Yanga kapigwa hapa hapa. Dharau hizo zinakuwa bwana.